Sasa chukua Biblia yako, kalamu na kitabu chako ili tuweze kuingia katika neno. Jua wengi wetu walikuwa wameenda kwenye msiba, kwenye mazishi, ila tunashukuru Mungu kwa sababu pamoja na kuwa huko bado tumepata ile nafasi. Fungua katika kitabu cha Danieli sura yake ya 3. Kitabu cha Nabii Danieli sura yake ya 3 kuanzia mstari wake wa kwanza, hapo ndipo tutakapoanza kusoma. Sasa ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni makini. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akasimamisha katika uwanda wa Dura. Haleluya. Katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu, akawakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamuriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Na Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msiposhujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikambadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri waitie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake na desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo tuzungumuze neno hili ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu. Mazingira yasiwe sababu ya wewe kubadilisha msimamo ulio nao mbele za nani? Mbele za Mungu. Amen, amen. Mazingira yasiwe sababu ya wewe kubadilisha msimamo ulio nao mbele za Mungu wako. Amen, amen. Najua katika maisha haya tunamoishi kuna mambo mengi sana ambayo ukiyaendekeza kama mwanadamu hautaji hata siku moja kumtumikia Mungu. Amen, amen. Tunakumbana na mambo mengi maishani ambayo ukiyaendekeza hamna siku hata moja ambayo utaweza kumtumikia Mungu. Lakini ili umtumikie Mungu vizuri, upaswe kuangalia mazingira, upaswe kuangalia hali unayoipitia. Lakini ukitaka umtumikie Mungu vizuri, umwangalie Mungu pamoja na ukuu wake na uweza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwangalia Mungu hivyo, yeye peke yake, ukuu wake na uweza wake na mamlaka yake itakusaidia kumtumikia Mungu na kudumu katika uungu katika hali zote na mazingira yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mapito lazima tutakutana nayo tu. Unaposoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 17 mstari wa kwanza, Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake alikuwa anawaambia makwazo hayana budi kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani makwazo ni lazima yatakuja tu siku moja ndani ya maisha ya mtu. Majaribu lazima yatakuja tu. Kwa hiyo ishi ukijua ya kwamba kuna siku ambayo utakumbana na hali ambayo ulikuwa haujatarajia, tena kwa wakati ambapo ulikuwa hujatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisikilize vizuri. Unajua kama sisi Wakristo kuna mambo ambayo tunajua ya kwamba lazima yako. Amen, amen. Kuna mambo ambayo tunajua ya kwamba hivi tumeamua kumtumikia Yesu Kristo, hivi ambavyo tumeamua kutembea na Yesu vizuri, lazima kuna baadhi ya mambo ambayo Ibilisi atayainua kila wakati katika maisha yetu. Hilo tunalijua, lakini kitu ambacho hatujui ni lini yatatujia, ni lini tutakumbana nayo na wapi tutakumbana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa kwa sababu ya kutokujua wakati na sehemu yatakayotukia hayo mambo ndani ya maisha yetu, ndiyo maana yanapokuja, kuna wakati yanaweza yakakuchanganya. Kuna wakati yanaweza yakasababisha ukapoteza mwelekeo, kwa sababu ulikuwa unajua kweli, lakini yamekuja, yalikukuta haukuwa umejiandaa kwa ajili yayo. Yawezekana kipindi yanapofanyika katika maisha yako ulikuwa umejiandaa vizuri sana juu ya mambo mengine tofauti, lakini ghafla yanayotokea ni mengine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo ndiyo husababisha wakati mwingine mtu anaweza akapoteza mwelekeo usipo act fast, kurudisha akili zako, moyo wako na roho yako kwa Mungu, unaweza ukapoteza nini? Mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na juzi juzi tulisoma habari za mfalme wa Yuda ambaye anaitwa Yehoshafati, wakati ambapo alipewa taarifa za wana wa Amoni, watu wa Moabu na watu wa mlima Seiri, ya kwamba wamekuja kupigana naye na wameshavamia baadhi ya nchi ya miji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati aliposikia hiyo, Biblia inasema kwamba mfalme Yehoshafati akaogopa kwa sababu ya wale watu. Kwanza walikuwa wengi, Bwana Yesu asifiwe sana, kuliko taifa lake. Pili, walikuja wakati ambapo yeye alikuwa hajatarajia, hakuwa amejipanga juu ya vita. Na cha tatu, wakati ambapo amepata taarifa, alipata taarifa ya kwamba si kwamba wanakuja, ila wameshaingia na wameshavamia tayari baadhi ya miji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine, yani ameshaingia baadhi ya territory zako na ulikuwa haujategemea, hukuwa umejipanga kwa ajili hayo. Kama mwanadamu aliogopa. Amen, amen. Lakini pamoja na kuogopa, badala apoteze mwelekeo ili asije akachukua maamuzi yasiyo sahihi, Biblia inasema ya kwamba akaelekeza uso wake kumtafuta nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika tukio hili, katika hali hii, katika mazingira haya, Yehoshafati hakubadilisha mfumo. Ile hali ilikuwa imekuja na lengo la kumfanya apoteze mwelekeo. Ilikuwa imekuja na lengo la kumfanya aweze kupoteza hata kanuni jinsi anavyozoea kuishi mbele za Mungu, kwa sababu ni kitu ambacho kilimpata ghafla. Lakini ghafla tu akageuza uso wake, akajua ya kwamba hapana, kuna jambo ambalo linipasalo kufanya, na hili ndilo huwa tunalifanya kila wakati katika taifa. Ajapokuja mtu yeyote, iwe tulijua iwe hatukujua, maadamu limeshatokea, vita sio vyetu, vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Kwa hiyo hakuna haja nichanganyikiwe, acha nitangaze mbiu katika ufalme kwamba watu wote wa Yuda na Yerusalemu waje ili tumtafute Mungu atuambie ni nini ambacho tunaweza tukafanya juu ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana ninasema usikubali mazingira ya ukubadilishe msimamo ulio nao mbele za nani? Za Mungu wako, au mwenendo wako, tabia zako na matendo yako mbele za Bwana yasije yakabadilishwa na mazingira ambayo unaweza ukajipata ndani yake. Kwa sababu kama wanadamu hatutaishi mahali pamoja siku zote. Amen, amen. Maana tunaposoma maandiko matakatifu tokea mwanzo, Biblia inasema ya kwamba wanadamu walipoanza kuzaliwa walianza kwenda wanatembea tembea tu juu ya uso wa nchi. Hii tabia ya watu kutoka hapa kwenda huku kwenda huku ni ya zamani sana. Wanadamu si hatukuumbwa kukaa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliumbwa kuongezeka, kuenea juu ya uso wa nchi ili tupate kufanya nini? Kuitawala. Na nikikwambia mpendwa, mpaka sasa maeneo yasiyokaliwa na watu duniani ni mengi kuliko yanayokaliwa na watu. Hata kama watu wengine wanang'ang'ania nchi za wengine na kwenda kusababisha vurugu, lakini maeneo yasiyokuwa na watu ni mengi, hata katika nchi zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile tu watu hawataki kumwelewa Mungu na kazi zake alizozifanya katika uumbaji wake. Haleluya. Amen, amen. Sasa Kwa sababu hiyo, kuna wakati utakuwa hapa unaomba Mungu, unasema unataka uwe mfanyabiashara mashuhuri. Ujue ya kwamba kazi ya biashara utakayoanza itakulazimisha siku moja utatoka kwenye mazingira uliyokuwapo na ujikute kwenye mazingira mengine. Amen, amen. Kwa sababu kila mtu anayetaka kufanya jambo lolote, hakuna aliye na ndoto ya kulifanya lile jambo lake kwa viwango vidogo. Kila mmoja wetu huwa ana haja ya kufanya jambo lake kwa viwango vikubwa zaidi. Hata leo nataka ufungue duka, nataka nifungue duka la vyakula, lakini mwisho wako hautaishia kwa duka. Tukikuuliza maono kulingana na duka lako, ukasema nataka ikue supermarket na nifungue branch Kenya, Nairobi yote na Kenya yote, na Mungu akinisaidia siku moja niingize mpaka East Africa yote, na hata siku moja niache imeshafika katika baadhi ya nchi za Afrika ama na ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndoto za kila mwanadamu aliye juu ya uso wa nchi ni kubwa. Hakuna mwanadamu aliye na ndoto ndogo. Na kwa sababu ya ukubwa wa ndoto zako utajikuta ya kwamba pale ulipokuwa sio tena mahali utakapojipata kwa wakati fulani. Amen, amen. Umeanza biashara, mama wa mboga hana ndoto za kuishia tu kununua mboga tu na kukatakata. Ukimuuliza vizuri, yeye anataka awe anatoa mashambani na kusupply hata kwa masupermarket, kusupply hata kwa maduka mengi ya chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine anaenda zaidi, yeye anataka awe paka na matrekta, yeye aanze kulimisha na akuwe supplier wa mboga katika taifa na nje ya taifa lake. Haya yote ni mazingira ambayo, haya yote ni maono ambayo siku moja yatakufikisha katika mazingira ambayo ulikuwa hata wewe mwenyewe haujaamini kwamba yatafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, niwaambieni kitu kimoja watu wa Mungu. Wanadamu kuna wakati tunaombaga Mungu kwa sababu tu tuna matatizo fulani. Amen. Yaani kuna wakati tunaomba Mungu ni kana kwamba tunamuelewa kwa sababu ya yale ambayo tunahitaji. Lakini ukiangalia vizuri kuna wakati hatumuelewi Mungu vizuri vile. Amen, amen. Ndio maana kuna wakati unaweza kumuomba Mungu na bado unamulimit Mungu. Amen. Unaona huyu Mungu tunayeomba huyu Mungu ambaye sisi tunaomba. Wakati unamwambia Bwana nataka unifanye hivi niwe na jina kubwa, Mungu ana uwezo wa kukupa jina sio kitaifa lakini kimataifa. Amen, amen. Mungu anaweza akakuinua katika familia ambayo hakuna mtu ambaye aliweza kuinuliwa, lakini ghafla akakuinua na mpaka watu wa kwenu na wewe mwenyewe ukabaki ukajishangaa, ni mimi huyu ndio nimefikia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi ndivyo Mungu ambavyo anavyofanyaga wakati anapotaka kujitukuza wakati mwingine. Kwa hiyo tunapokuwa tunamuomba Mungu, tuombe katika hali ya kumwelewa pia. Tujue ya kwamba haya tunayomuomba Mungu sio magumu kwake vile, ni rahisi sana kwake, na anaweza kufanya hata zaidi ya vile ambavyo ninatarajia mara hata 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda mwimbaji mmoja, nimediscover wimbo wake juzi juzi. Najua ni Mtanzania yule wa kike. Anaimba wimbo moja hivi: unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ana uweza wa kufanya zaidi ya hata yale unamuombaga kila wakati. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo ukae ukijua ya kwamba wakati wowote unaweza kujikuta katika situation nzuri au mbaya ambayo ulikuwa ufanye nini, hautarajii. Lakini katika hali hizo zote usiruhusu hiyo situation ikabadilisha msimamo ulio nao mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa sababu utakaposimama imara katika ule msimamo, ndipo utakapoona wokovu wa Mungu ndani ya maisha yako. Amen, amen. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yakija, ukibadilisha, ukishindwa kusimama imara ndani ya msimamo, unapoteza mwelekeo na unaweza usione wokovu wa nani? Wa Mungu.
Maana Bwana naye anasubiri akuone jinsi utakavyosimama imara katika msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma habari za Shadrach, Meshach na Abednego. Wiki iliyopita tulizungumza habari za hawa ndugu, namna gani walivyofika mbele za mfalme. Walichaguliwa na mfalme mwenyewe, maana alihitaji vijana wa Kiisraeli ambao wanaweza kusimama mbele zake. Na alipohitaji hao vijana, Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel walijikuta nao wako ndani ya hesabu idadi yao watu ambao mfalme aliwahitaji. Sasa wakati hao watu walikuwa pale, ndo tulijifunza mambo yao, tukasema ya kwamba hawa walikataa kula chakula ambacho mfalme aliweza fanya nini? Alikuwa amewapatia, kwa sababu hawakupenda kukosana na Mungu au kumkosea Mungu. Maana nikisema kukosana ni kama vile watu wa rika moja. Amen, amen. Lakini nikisema kukosea, nimepandisha sana hadhi ya Mungu. Amen. Najua tunaweza tukakosana sisi kwa sisi, lakini Mungu hatuwezi kukosana naye, tunaweza tukamkosea tu. Yeye ni mkubwa zaidi. Amen, amen. Kwa hiyo hawakupenda wamkosee Mungu, maana walijua uhusiano walio nao na Mungu ni muhimu sana katika maisha yao na una faida kubwa ndani ya maisha yao. Walijitahidi sana kuhakikisha ya kwamba wanalinda ule uhusiano zaidi ya vitu vingine vyote ambavyo vingekuwa mbele yao, na zaidi ya watu wengine wote ambao wangekuwa na vyeo hata mbele zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipopita mtihani wa kwanza, mitihani haikuishia hapo, iliendelea kuwa zaidi na zaidi na zaidi. Amen, amen. Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura yake ya pili, unakuta ya kwamba walijikuta katika mtihani mwingine ambao walikuwa hawajatarajia. Ndio maana nimekuambia hivi, mara nyingi kinachosababisha watu wanapoteza mwelekeo ni kwa sababu ya matukio yatupatayo pasina kufanya nini? Na kutarajia, pasina kujipanga. Amen, amen. Sikia, ni tukio ambalo tunalijua, lakini nataka ulisikilize tu ili litusaidie. Maandiko yanasema mfalme Nebukadneza aliota ndoto yake. Ndoto ilikuwa ya nani? Ya mfalme. Akaota ndoto yake usingizini mwake, nyumbani mwake, chumbani kwake. Akaota ndoto yake mwenyewe, na alipoiota ile ndoto ikampotea. Amen, amen. Na yeye aliyeota ndoto yake amepotewa na ndoto yake. Badala apotezee tu aseme ni ndoto imekuja na imepotea, wacha tu iende, hakuipotezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa worried, akatamani aijue ndoto na tafsiri ya ndoto. Kwa hiyo akaita watu. Kama Nebukadneza angechukua ile ndoto kuwa jambo la kawaida, haya yote tunayoyaona yaliandikwa hapa yasingeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yaliandikwa kwa sababu mtazamo wa Nebukadneza haukukuwa sawa na wako na haukukuwa sawa na wakwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alitazama ndoto yake kivingine na akaitilia umaanani, akaichukulia na consideration ya hali ya juu, kiasi kwamba ungeuliza mtu mwingine katika wilaya ya Babeli angesema wacha ipotee, ni ndoto tu, ni ndoto tu. Lakini ujiulize ni nini haswa kilichommotivate Nebukadneza akatae kupuuzilia ile ndoto na aone kama ni very important na ni lazima iletwe kwenye ilienda irudishwe na watu ambao si wenye walipeleka, lakini wairudishe na wampatie tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaelewa ya kwamba ndani ya maisha complication ambazo tunakutana nazo hatuna formula nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Only God can help us. Ni Mungu tu peke yake, kwa sababu mambo mengine yako juu ya uwezo wetu kama wanadamu. Amen, amen. Sasa Nebukadneza akaita watu wake ili waweze kumpatia tafsiri ya nini? Ya ndoto. Wakaita wachawi, waganga, Wakaldai, wanajimu na wenye hekima wote wa wapi? Wa Babeli, wakaletwa mbele za mfalme Nebukadneza. Sasa uone vile ambavyo kazi ya Mungu Ndani ya maisha yako inaweza kukufanya ujikute katika mahali ambapo hukutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Hawa ndugu hawa walijikuta kwa sababu ya matokeo ya ile kazi ya kwanza ambayo Mungu alifanya. Ule ushindi wa kwanza ule walioupata ndio uliwatuma wakaingia katika trouble ya mambo ya pili ya Nebukadneza. Amen, amen. Haya, unaweza ukaniuliza namna gani? Turudi nyuma kidogo. Biblia inasema hivi, wakati walimaliza ile miaka mitatu ambayo Nebukadneza alikuwa amepeana kwa wale vijana waliotoka Israeli, wakipopelekwa mbele za mfalme kwa kipindi kile, Mungu aliwapatia wale vijana hekima na maarifa kuliko vijana wengine wote waliotoka wapi? Israeli. Na Danieli akapewa nini? Akapewa karama ya ndoto na maono. Amen, amen. Sasa walipoonekana wenye hekima, Biblia inasema ya kwamba wakawekwa karibu na mfalme. Hawa hawakutoka pale Babeli, kwa sababu hapo ndipo mfalme alipokuwa anafanya nini? Anatawalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakajikuta wameingia katika listi ya wenye hekima wa wapi? Wa Babeli. Na wakati ndoto imekuja sasa, ndoto inahitaji wenye hekima ndio watakaofanya nini? Watakao itafsiri. Kwa hiyo watu wa Babeli walipoanza kwanza kuita watu mbele za mfalme, walisahau hawa watu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Waliwasahau, wakaleta wachawi, wakaleta waganga, wakaleta Wakaldayo na wenye hekima wote wa wapi? Wa Babeli. Baada ya wao kushindwa kumpatia mfalme ndoto na tafsiri, Biblia inasema mfalme akatoa amri na agizo kwamba wenye hekima wote wauawe kwa sababu hawakumsaidia kama alivyokuwa anatarajia. Sasa lile neno la kusema wenye hekima wote wa Babeli wauawe, Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli wakajikuta na wao wamo ndani. Sasa hawakuingia kwa mfalme, lakini wakati wa kukamatwa ili wachinjwe, wakasikia na wao wamekamatwa. Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa usije ukashangaa utajikuta unahusika kwenye mambo fulani, ni kwa sababu ya position ambayo Bwana amefanya nini? Amesha kukupatia. Ndio maana Bwana akikuinua kwa kiwango chochote kile, hakikisha ya kwamba utaanza kutembea kama mmoja wa watu waliofanya nini? Walioinuliwa na Mungu. Amen, amen. Ona, anza kujicomport kama mtu mmoja ambaye ameshanehemika kwa njia moja wapo. Mungu amekuona kama mtu ambaye umepigishwa hatua fulani na Mungu. Maana tuna tatizo kubwa wakati ambapo Bwana anaweza akafanya kazi moja, ile kazi imekuinua na watu wanakuona kama mtu fulani, ila wewe mwenyewe hautaki kutembea kama vile ambavyo Bwana ameshakufanya, ingawa hivyo ndivyo watu wameshaanza kukuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu kwa sababu ya kutoelewa watatembea na maisha ya don't care. Wanasahau ya kwamba people tayari wana care about maisha yako. Kuna watu tayari wanakuona wewe ni mfano wa kuigwa. Amen, amen. Kuna watu wakikuangalia wameshajua ya kwamba wewe unaweza kumsaidia wakati ambapo atashindwa na jambo lolote. Hasa kama wewe haujaanza kuelewa hivyo, hautaanza kutembea kama mmoja ambaye una tayari watu wanaokutegemea huko nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajua hivyo, kuna jenye utatembea. Ina maana kuna wakati ambapo hautazurura zurura ovyo ovyo, utachukua hata vipindi vya maombi ili uzidishe uhusiano wako na Mungu, isije ikafika wakati ambapo watu wanaweza wakakujia kwa msaada lakini wakakosa kitu kutoka kwako. Ukishaelewa mimi nimefanywa na Mungu kuwa mtu kati ya watu, kuna jinsi utakavyoishi ukiwa unajua ya kwamba mimi nachotaka Bwana, mtu yeyote atakayekuja kwangu kama kwa mtumishi wako Baba asirudi kama alivyokuja. Kama vile walivyomjia Mfalme Sulemani na Malkia wa Sheba, ametoka kule nchi ya kusini, amemjia kwa sababu alisikia habari za nini? Za hekima yake. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna jambo ambalo yule mama alikuwa nalo akamweleza Nebukadneza na akakosa kupata jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni watu wangapi hapa kwenye tuko hapa hivi Wewe mwenyewe unajua kwamba kuna watu ambao wanakujaga kukuuliza maswali mengine, hata akitoka wewe mwenyewe unabaki unajiuliza, huyu aliona nini kwanza ndio mpaka aanze kuja kuniuliza haya maswali. Amen, amen. Huja uonaga katika maisha yako umekaa tu, watu wanakuja tu, mtu anaanza kukueleza mambo yake, wewe mwenyewe ukikaa unasema mbona haya ni ya ndani zaidi? Mbona ananiambia hivi wasiwazi? Mbona hakuogopa kwamba hangepashwa kuitoa siri yake kwangu? Yeye hakuona wewe kama mtoa siri, yeye alikuona kama mtu ambaye anaweza kushare siri yake nawe na ukamsaidia na bado ukabaki unamulindia ile siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoelewa hivyo, mtu ataleta neno lake kwako na atakapoenda utalitoa unalipeleka kwa mwingine. Unashindwa kujua yule mtu hakuwa na uwezo wa kuongea na mtu mwingine kwa sababu alijua ni siri, lakini kuna kitu kilichomfanya akaja mpaka kwako na akaitoa bila kuacha hata kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hali ya maisha ya kiroho sasa. Amen, amen. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo ukishajua itakubidi uanze kutembea kama mtu ambaye una neema tayari ya Mungu ndani ya maisha yako. Utaanza kupalilia. Ni sawasawa na mtu ambaye ana shamba lake hivi ambalo anajua nimepanda na limemea, limemehesha vizuri, lakini ninatarajia mavuno. Ni kitu gani utafanya? Utahakikisha wakati wa kupalilia hautachelewa, kwa sababu yale majani yakisonga ile mimea haitazaa jinsi ipasavyo. Amen, amen. Kuna neema ingine ndani ya maisha yetu inahitaji kupaliliwa. Inahitaji kupaliliwa kwa matendo, kwa tabia, kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inabidi pia nyingine ujilinde, ingine inapaliliwa kwa kujiepusha na watu fulani na sehemu fulani na mazingira fulani, ili ulinde tu ile neema ibaki hivyo tu. Amen, amen. Siku nyingine nilisema hapa, kuna watu ulishaenda mahali unakuta watu wamejaa wengi na viti viko mbele havina mtu, na unaona kiti kiko nyuma, unapita unaenda unakaa nyuma, lakini ghafla unaona mtu anakuja anakuchomoa kule nyuma, anakuja anakutoa anakuweka pale mbele, mpaka unaanza kuuliza, huyu mtu aliambiwa na nani nikuje hapa? Amen, amen. Sasa unakaa pale unaanza kumwambia acha nikae tu nyuma, hapa niko sawa. Hapana, kiti yako ni hiki, kiti changu ni hiki. Unakaa pale, lakini baada ya dakika chache unaangalia kwanza nyuma. Baada ya dakika chache akiingia mtu mwingine, unafikiria ya kwamba inawezekana huyu mtu ali confuse na huyu alifikiria yule ndio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tayari wameshamalizana nawe, kiti kilikuwa cha kwako. Ufalme umeshakutambulisha tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo vile unavyojiconsider si vile ambavyo Mungu amesha kukuintroduce kwa watu wake. Mungu alishakusukuma na ameshawaambia watu. Kuna watu ambao tayari wamefanya nini? Wameona. Mimi niliwahi kuingia katika kanisa moja Dar es Salaam 2019. Amen, amen. Nimekutanana na dada moja tu kwenye mtandao ambaye alinijua tu juu ya wimbo wangu wa Tapeli ya Baraka. So ule wimbo ulimgusa yule dada sana. And then akaingia kwenye YouTube yangu, akaangalia nyimbo zangu, akaangalia, akapendezwa tu na aina ya utunzi wangu wa nyimbo. Akawa ananifuatilia. Sijui, unajua vile Mungu anakuwa. Mimi sijui. Amenifuatilia kwa muda tu. Sasa ilikuwa 2020. Maana hiki kipindi cha corona niliendaga Tanzania wakati wa corona. Nikiwa pale sasa nilipita kwenye interviews nyingi sana kwa maredio mengi. Nikiwa kwenye redio akasikia jina langu na akasikia nyimbo zinapigwa. Mtumishi yuko hapa. Kwa sababu ilikuwa redio ya kwao Tanzania na iko Dar es Salaam. Akaniandikia, hakuwahi kuniandikia. Hiyo ndio siku aliniandikia sasa messenger. Akaniambia, Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Kuna mtu nimemsikia redio ana jina kama la kwako, alafu nimesikia pia nyimbo kama ni za kwako. Je, unaweza kuwa huko hapa Dar es Salaam kweli?
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia ndio, ni mimi niko Dar es Salaam. Ha, ulikuwa kwenye Wapo Radio? Sasa nilikuwepo. Nilikusikia, nahitaji CD ya hiyo album, ninaweza kuipata? Mungu alinisaidia, nilikuwa nazo. Kwa sababu kuna kipindi huwa ninafanya baadhi, natembea nazo juu ya watu wa media. Akaniambia nahitaji, niletee. Akaniambia mahali anafanya eneo la posta pale Dar es Salaam. Nikachukua mwendo kasi nikaenda. Bahati nzuri si mbali sana na kituo. Nikashuka, nikaona, nikauliza anafanya kwa supermarket moja kubwa hivi, ni duka linauza mambo ya beauty. Wako watu wengi pale. Sasa nilipofika pale na mimi niko naenda naangalia picha ya profile yake, naangalia. Mwisho wa siku nikaita dada mwingine, nikamuuliza dada, njoo. Huyu mtu anaweza kuwa anafanya kazi na nyinyi hapo? Yule dada akaniuliza maswali mengi, unamjuaje? Nikasema hamna, ananitarajia na ninaona eneo aliloniambia ni. Sasa hakuniambia kama pale yeye anafanya kwenye duka la. Aliniambia fika pale ndio ofisini. Unajua Watanzania wana tabia yenye mimi napenda. Kila kazi yao wanaita ni ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa hiyo? Yaani Mtanzania kazi yake anaita ofisi. Kama anafanya saluni anakwambia niko ofisini. Kama anashona vile papa unashona, anaambia njoo ofisini, nikute ofisini kwangu. Sasa sisi tulizoea ofisi ni pale ambapo mtu ameweka kompyuta, ameweka laptop, ameweka meza, anazunguka kwa kiti, tunajua. Hamna, Watanzania wako hivyo. Tabia yao ni kwamba eneo lake la kazi ndiyo ofisi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kama unaweza kukonsida kazi yako kwa hicho kiwango, hata Mungu atainua zaidi. Amen, amen. Do you know kuna watu ana kazi anayoifanya, hiyo ndio kazi pekee anaijua, lakini anasikia aibu kuitaja mbele za watu. Sasa kama huwezi kujivunia kazi unayoifanya, unaambia Mungu akuinue, akuinue kwa kitu ambacho hujawahi kujivunia kwacho. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi ofisi kangu nakaitaka ofisi vile vile, kwa sababu kale ni kwangu na ni Mungu alinibariki. Amen, amen. Nikikadharau watu watakadharau. Nikifika pale navua viatu bwana, na viacha nje. Ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utavua kwa sababu si mimi nimevua. Tena navuaka saa zile nimepiga kiwi na ng'aa zaidi. Ndio ukiangalia unasema kama huyu anavua cha kwake, hata na mimi nifanye nini? Na kupandikiza mazingira ya kuheshimu ofisi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yako ni ofisi yako. Sasa nilipofika pale, yule dada akanionyesha yule, aliponiona, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, maheshima nyingi sana. Dada zangu hakuna wanakuwaga na heshima nyingi. Nikamwambia nimekuletea mzigo wake. Akachukua hela anataka kunipatia. Nikamwambia hapana, nimekubariki kwa sababu naona dewe umesema ni kama hii huduma inakuhudumia na mimi nakupa na roho safi, lakini uilinde iendelee kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabarikiwa zaidi, akafurahi kabisa. Sema mtumishi, naomba tu kwa unyenyekevu, njoo kanisani kwetu uje ututembelee. Sawa, nikasema okay, nitatafuta. Nikaenda vile vile alivyonialika, nikaenda kanisani kwao. Hiyo siku kumbe ndio mchungaji wao, alikuwa Burundi, alikuwa ameenda huduma na yeye amefanya nini? Amerudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukafanya huduma, tumeimba, mchungaji hayuko, baadaye ndo anakuja kuingia kipindi cha kuhubiri. Alipoanza kuhubiri sasa, ikafika wakati walikuwa wanapanga vitu lazima waombee sasa. Ndo akaniambia nahitaji wachungaji wa nani waombe. Kuna mchungaji mmoja alikuwa mgeni akasema, wewe ni mchungaji njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe njoo, wewe ni mchungaji. Nikajiangalia. Akaniambia wewe ndio mchungaji. Amen, amen. Wewe ndio mchungaji. Kwenye nimetoka sijaitwa mchungaji. Hata mwinjilisti inakuwa ni shida. Wanataka tu Papa Kigusile. Sasa huyu mtu mimi asema wewe. Nikaenda kiogaoga, nikakaa pale. Baada ya dakika chache tumemaliza, naenda kurudia, mchungaji usiende kama tujamaliza hii huduma. Wewe ndio utaimalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninasema hivi kwa sababu tangu nimeingia hapa Mungu ananiambia huyu ni mchungaji, huyu ni mchungaji, huyu ni mchungaji. Lakini ni kama wewe hautaki hili jina, ni kuna vile vyenye Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ni mmoja kati ya watu ambao waliniambia, kwanza umeshachelewesha kazi ya watu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachojaribu kukwambia ni hivi, Mungu akishaweka ndani kitu chake ndani mwako, kuna vile yeye mwenyewe ndo huwa anaenda anafanya nini? Anakitambulisha kwa watu kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Sasa inatakiwa kwa wewe ambaye Bwana anakuintroduce kwa watu, uanze enda unafanya nini? Una embrace, unapokea kidogo vile watu wanavyotambua ile neema, wewe kumbatia zaidi, wewe shikilia zaidi, wewe hatamia zaidi. Ndio pale usije ukajikuta unawekwa kuwa kiongozi wa wamama ukaichukulia for granted. Amen, amen. Ukawekwa kiongozi wa waimbaji ukaichukulia kawaida. Sikiliza nikwambie, uongozi ni uongozi na unaanziaka mahali fulani. Na once Bwana ameshaacha ile neema ndani mwako, maanake hivyo ndivyo itakavyokuwa, hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Ukiwa kiongozi wa wamama, anza kuishi kama kiongozi wa kanisa. Ukiwa kiongozi wa waimbaji, anza kuishi kama kiongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hili jambo limeharibu kanisa na linasababisha mambo yetu mengine hayatembei jinsi yanavyofaa. Hebu imagine mtu anaweza kuwa ni kiongozi wa sifa na maabudu ndani ya kanisa, aishi kama kiongozi. Ona hilo jambo. Lakini ukisoma maandiko, usome habari za sifa na maabudu, hicho kitengo katika ibada ni kikubwa mno. Ukiangalia kinapita kinabeba karibia vitengo vingine vyote vya ibada. Ili je, waimbaji wanajijuaka na wanaweza kujibeba hivyo? Amen, amen. Tumekuwa mazishini, waimbaji wamebeba, ndio walikuwa wanabeba hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakinyamaza unakuta tu kidogo mchungaji ambaye ni bishop anasema, waimbaji tafadhali tunahitaji wimbo wa maabudu chini chini, unaelewa? Anajaribu kuonyesha ya kwamba mnapozima kuna kitu kinakosekana pale, lakini mkifanya kuna kitu kingine kinafanya nini? Kinachocheka. Je, wanajua? Maana kama wangejua, baada ya kutoka pale kuna aina ya maisha ambayo wataanza kufanya nini? Kuyaishi. Amen, amen. Tulikuwa msibani pale, kando na familia na wachungaji wengine ambao walitambuliwa pale ni wanani? Ni waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena wao wanakuwa requested, tunaomba waimbaji watu, unaelewa hiyo kitu? Mimi ndio vitu nilikataa katika huduma yangu. Mimi kwangu hakuna kitu kidogo dada. Mimi vyenye nafanyaka Mungu, sifanyaki kitu kidogo. Kila yangu naonaka ni kubwa kwa sababu nimeiwezeshwa na Mungu kuifanya, siwezi nikaikubali itwe idogo. Amen, amen. Tuishi hivyo itatusaidia. Haleluya. Sasa turudi katika neno letu ili tumalizie. Ndugu zetu hawa wanne wakajikuta kumbe wako tayari kwenye listi ya wenye hekima wa Babeli, na walikuwa hawajajua. Walikuja kushtuka wakati ambapo wanakamatwa na wanapelekwa kwenda kuuliwa. Sasa walipoona wanataka kwenda kuuawa, ndo Danieli akauliza, ni nini kimefanyika? Mbona amri ya mfalme ni kali kiasi hiki? Ndio aliyoko yule msimamizi akamwambia sasa Danieli jinsi kulivyokuwa. Akamwambia kulikuwa hivi, mfalme aliota ndoto ikapotea, na mfalme anataka ndoto yake pamoja na tafsiri, na akaagiza waletwe wenye hekima, wachawi, waganga, wapigara, wote wakakuja, wameshindwa. Na hicho ndicho kimesababisha mfalme akaamuru, kumbe watu wote wa hekima wa Babeli hawafai, wakatwe vichwa. Na kwa sababu wewe pia ni miongoni mwa wao, utakatwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe utakatwa kichwa. Danieli alipoona mambo yamekuwa serious, akaambia, sikiliza, naomba basi muda, nipeni muda, mwambie mfalme anipe muda, mimi nitampatia ndoto na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Unaona kitu sasa Danieli alikifanya. Naseme hapana, naomba muda. Si mumesema mimi ni kati ya wenye hekima wa Babeli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, mbona mimi sijapelekwa kwa mfalme?
Mbona nipatikane kati ya watakao katwa vichwa na mimi sijafikishwa mbele za mfalme? Nifikisheni kwanza na mimi mbele za mfalme kama vile wengine walivyofikishwa wenye hekima mbele za nani? Za mfalme. Alafu ndio amri ya mfalme ipate nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitambue ili uweze kwanza kusimamisha mazingira mengine, na wakati mwingine unaweza kusimamisha kwanza nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli aliahirisha kwanza mpango wa mfalme Nebukadneza wa kuwa wenye hekima. Akasema ngoja kwanza niende kwa mfalme. Na alipoenda kwa mfalme akamwambia mfalme, nipe muda kwanza, nitakupatia ndoto na tafsiri. Na kwa sababu mfalme hakuwa na nia ya kuangamiza, lengo la mfalme ilikuwa ni kujua ndoto yake na tafsiri yake. Aliposikia Danieli anasema ninaweza kuleta suluhisho, ilibidi afanye nini? Atulie. Danieli aliporudi sasa akafanya kama ilivyokuwa desturi ya siku zote. Amen, amen. Desturi ya siku zote. Hakupanic. Maana kama angepanic, kile kipindi ambacho mfalme alituliza kwanza ukali, wangekimbia. Si ndio? Wangekimbia. Lakini hakupanic. Kwa sababu alijua haya mambo sio ya kwetu. Haya mambo yanakuwaga na mtu ambaye anayafanya. Kuna Mungu peke yake aliye na uwezo wa kujua mambo ya siri yasiyoweza kujulikana na wanadamu. Sasa nitapanic na nini? Yuko. Wacha tu kwanza nichukue muda nizungumze naye. Akarudi nyumbani akaambia ndugu zake Shadrach, Meshach na Abednego, kuna mauti ikiwa tutapata ndoto. Lakini mimi najua kuna uzima, kwa sababu Bwana wa ndoto na tafsiri za ndoto yuko bado hai. Tumulilie Bwana. Walipoanza kumuomba Mungu, Bwana akaja akamfunulia Danieli ile ndoto pamoja na nini? Na tafsiri yake. Danieli akaenda wapi? Kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampatia tafsiri. Sasa hiyo ndio inatupeleka. Hiyo si ni hatua ya ngapi? Ya pili. Yaani baada ya kupita mtihani wa kwanza, walizani kama mambo yamekuwa sawa. Na ndio maana hata wenye hekima wakitafutwa hawakukuwa na habari. Jamaa walikuwa ile tunaitaka helelelele bakadere. Walikuwa humo tu ti, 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 hawajali. Wakashindwa kujua ya kwamba kuna matukio yatakayokuja yatalingana na hadhi ambayo mmeshapewa katika ufalme huu. Sasa mnatakiwa muwe tayari wakati wote. Amen, amen. Na hivyo ndivyo inavyotupasa kuwa tayari wakati wote. Mkristo uliyeitwa na Mungu hupashi kuwa mtu wa kipindi cha moto na kipindi cha baridi. Ndio maana tunapomtafuta Mungu, tunamtafuta wakati wa shida na wakati wa raha, kwa sababu tusije tukapatwa na matukio mengine ghafla tukachanganyikiwa kwa sababu hatujui la kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile communion yenye unadumisha kati ya wewe na Mungu ndio hiyo huwa inafanya mambo yakija, hata yakiwa juu ya uwezo wako, kitu cha kwanza utakumbuka there is God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu una tabia ya kuwa pamoja naye, una ule ushirika na yeye wa daima. Lakini kama ushirika umeshakufa, by the time ukuje ukumbuke kuna Mungu, ulishakosea mambo mengi, kwa sababu utaenda kwa yale ambayo umezoea kuwa nayo na ushirika wa kila saa. Utaenda kwa dada fulani, kwa kaka fulani, muongeongee kwanza, wewe ndio muombe mashauri, ukope kwanza hela, wakunyime kwanza, yani umeshaenda umechafua jina. By the time ukuje kukumbuka kuna Mungu, umeshaharibu tu vitu twingi twingi. Na hayo hutokea kwa sababu ya ule ushirika wa mwanadamu na Mungu ambao umekuwa umekufa. Amen, amen. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu wa Danieli haukukuwa umekufa na ndugu zake. So Biblia inasema baada ya hicho kipindi mfalme akamheshimisha Danieli. Danieli akamuomba mfalme, akamwambia hawa ndugu zangu wapandishwe nini? Cheo. Haleluya. Baada ya Danieli kumpatia Nebukadneza ndoto, akaomba Shadrach, Meshach na Abednego wapandishwe cheo katika wilaya ya Babeli. Wakapandishwa cheo, wakawa karibu sana na nani? Na mfalme. Walipokuwa karibu zaidi na mfalme, wakakuwa sasa watu ambao wanajulikana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Yaani wakawa ile tunasema kwa Kifaransa remarkable. Wakawa figa ambayo inajulikana sasa vizuri. Hivi si kuna watu, si tuna mawaziri wengi? Na si tuna wafanya siasa wengi? Lakini kwa sasa kuna wale ambao ukiulizwa haraka haraka utawataja kwa sababu ya ule ukaribu walionao na nani? Na rais. Amen, amen. Yaani wamekuwa figa ya nchi. Au ukisema waziri Musalia Mudavadi, kwa sababu gani? Ni waziri mkuu. Rigathi Gachagua hata akifanya kajambo kadogo wanataka kukageuza ni kana kwamba angestahili kufanya hivyo, japokuwa yeye ni mwanadamu. Unajua kwa nini? Cheo ambacho ameshakuwa nacho mbele za Mungu katika taifa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivyo ndivyo walivyokuwa sasa kina Shadrach, Meshach na Abednego, wamepandishwa cheo. Kwa hiyo matendo yote watakayoyafanya, yawe mema yawe mabaya, watu watayanotice haraka, kwa sababu ni watu wakubwa na wamejulikana, sio majina ya kutafuta tafuta, si ule unajua kuna wale watu wa hivi nani fulani, jamaa yule wa miwani yule, kuna wale ambao majina yao yanatafutwaga bado hivi, lakini kuna wale ukisema fulani, Beni, Damerik, yani inakuwaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Nebukadneza mfalme akatengeneza sanamu. Ukiangalia vipimo vyenye vimefanywa, sanamu ilikuwa kubwa sana, tena ya dhahabu. Ina maana mfalme aliinvest kwa ile sanamu, si ndio? Aliinvest. Na ndio maana aliheshimu sana, kwa sababu ili mgharimu. Sasa wale wapendwa hawakujua hivyo. Nebukadneza aliona dhahabu yenye ilienda pale. Kwa hiyo vile alivyokuwa anaona gharama, alitarajia kila mtu aichukulie sanamu yake na thamani vile yeye anavyoiona. Sasa akaita watu wakuu wote, mpaka watu wanaosimamia hazina waliitwa, mpaka madiwani wakaitwa, mawaziri wote, maliwali wote walikuwepo, magavana wa... Sasa Biblia inasema ya kwamba na mawaziri aliwaita ili kuonyesha ya kwamba hili tukio ni la kitaifa. Amen, amen. Yaani hili ukisikia viongozi wote wa nchi wameitwa, hiki ni kitu cha kitaifa. Yaani ni wajibu wenu ninyi kuhakikisha ya kwamba hii instruction itakayopeana juu ya hii sanamu inatekelezwa. Sababu ni ya kiserikali. Ndio maana haikuchukua muda kutambua Shadraka, Meshaki na Abednego kama wafanye nini, hawaiabudu. Ilikuwa ni rahisi kwa sababu ni amri ya kitaifa. Mfalme alipotengeneza akaita watu wake, akapiga mbiu, akaweka sheria. Mtu yeyote wa taifa lolote, wa kabila lolote na lugha yeyote, mtakaposikia ngoma iwayo yote, somari, santuri, zeze na firimbi zikilia pale pale, popote itakapokukuta, inama na ufanye nini? Na ushujudu kwa ajili ya sanamu. Watu wakasema mfalme na aishi milele. Mbiu ilipopigwa ngoma zikalia, watu wote wakafanya nini? Wakainama. Shadrach, Meshach na Abednego wakakataa. Baadhi ya Wakaldayo wakaenda wakamwambia mfalme, mfalme, si wewe mfalme. Si ni juzi juzi hapa nilisema lazima tuwe na mambo tunaweza kushitaki kwa Mungu. Amen, amen. Nisikilize. Kwa nini ninasemaga haya? Shetani hutushitaki kwa Mungu. Amen, amen. Unaona vile mnavyotuona hapa sisi. Biblia inasema shetani ni nani? Mshitaki wetu ni nani? Ni Ibilisi shetani. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Mungu, si wewe ndio ulisema hivi na hivi, mbona yeye amefanya hivi? Mbona yeye anafanya hivi? Na ndio hivyo hata na sisi Kuna wakati ambapo tunapaswa kwenda kwa Mungu tukiwa na mashitaka yetu, tunaambia Mungu, Baba, si wewe uliyesema hivi na hivi na hivi? Mbona nimefanya hivi na sijaona kitu? Mbona nilifanya hivi na nimetendewa hivi? Shida yangu iko wapi? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakapeleka mashitaka ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Sema mfalme, si ni hapa juzi juzi uliweka amri wewe ukasema ya kwamba hii sanamu umesimamisha, mtu yeyote akisikia ngoma, firimbi, kinanda, tuiname na tushujudie. Mfalme akasema ndio. Akasema okay. Kuna baadhi ya Wayahudi ambao uliwainua juu ya ufalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko unasikia mashitaka. Kuna baadhi ya Wayahudi ambao uliwainua juu ya hii wilaya ya ni Wayahudi, lakini wewe ukawainua. Ina maana kuna watu wasio wa kabila hili, lakini uliwapatia vyeo ndani ya hii kabila, ya hili taifa. Lakini pamoja na upendeleo uliowafanyia, unaona kitu wamekifanya, wamekataa kuinamia sanamu yako, na tena hawaitumikii miungu. Biblia inasema kwamba hasira ilimuwaka mfalme Nebukadneza, akatoa amri kwa hasira waletwe mbele zake. Walipoletwa akauliza, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego, hivi ni kimakusudi au ni kimakosa makosa? Ndio maana mmekosa kuiabudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha na hamuitumikii miungu yangu. Ni kimakosa au ni makusudi, mmekusudia? Sasa I hope this time around mtakuwa radhi kusikia firimbi na kufanya nini? Na kuinama. La sivyo mtatupwa katika tanuru la moto, alafu tuone ni Mungu gani atakayewaokoa na mkono wao. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndio swala la imani linafanya nini? Limeingia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la imani limefanya nini? Limeingia. Swala la dini limefanya nini? Limeingia. Vita vimetoka kimwili vimeingia wapi? Kiroho. Na vinapotoka kimwili vimeingia kiroho, usibaki mwilini, ingia rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna situation zingine tunashindwa nazo kwa sababu vita vilishahama, vimetoka kimwili, lakini wewe bado umebaki kimwili. Wenzio tayari wameshaanza kukutafuta kiroho, ila wewe ungali kimwili. Hapa ilianza ni kana kwamba Wakaldayo wanatafuta vyeo vyao viwarudilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanafanya kama wanaopigania vyeo vyao, tunataka haki yetu iliyoenda kwa Wayahudi. Lakini unaposoma maandiko, vita vimebadilika. Vilifika kwa mfalme Nebukadneza, akatoa swala la cheo, akaingiza imani pale. Mbona amwabudu Mungu wangu na mbona amwinamii sanamu yangu? Umelichunguzaje hilo neno? Amen, amen. Ona, ukiangalia hili neno linajaribu kukwambia hivi, kumbe hata cheo ulicho nacho hakitokani na mwili, kinatokana na roho. Amen, amen. Sikiliza, cheo ulicho nacho hakitosio masuala ya mwili. Kinachomwinuaga mtu kimwili ni rohoni. Amen, amen. Haya. Tutaona ni Mungu gani atakayefanya nini? Atakayewaokoa. Oh. Hapa imekuwa sasa Mungu wawili. Sasa hapo ndio wewe sasa ufanye kama Shadrach, Meshach na Abednego. Toka kati ya vita vya wewe na nani? Na Nebukadneza. Toka kati ya vita vya wewe na nani? Na Wakaldayo. Ingiza Mungu kati ya nani? Si ndio hivyo? Ingiza Mungu wako kati ya vita Vyenu na Nebukadneza, geuza vile vita viwe vya Mungu wenu na Mungu wa nani? Wa Nebukadneza. Na hicho ndicho kitendo ambacho Wayahudi walikifanya. Wakati ambapo mfalme anaambia tutaona ni Mungu gani, wakasema oh, kama ni hivyo hakuna haja tufikirie juu ya hilo swala. Ujue leo sisi hatutaabudu miungu yako, na hiyo sanamu hatutafanya nini? Hatutaisujudia. Ila jua leo hii ya kwamba Mungu sisi tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa na tanuru yako, na asipotuokoa hiyo siyo hoja, lakini sisi kwa swala la imani hatutatumikia Mungu asiyekuwa wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Nebukadneza alikataa, alisikia vijana wamekataa, aseme hasira iliwaka zaidi, ndo akatoa amri mbaya kwamba ule moto uliokuwa pale ambao wangeingizwa ndani uongezewe nguvu mara 7 zaidi ya kawaida yake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini moto umeongezewa nguvu mara 7 zaidi? Tuone sasa ni Mungu yupi anayeweza kuokoa kwa moto ulio mwingi namna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone kama akili zenu mlikuwa mnafikiria ni kwa sababu ya kamoto, nina ujuzi, ninaweza kuongeza nguvu za moto. So by the time Mungu wenu aje aintervene ndani ya moto, mtakuwa mlishakufa kitambo. Hayo ndiyo yalikuwa malengo ya nani? Ya Nebukadneza. Yaani kabla wale vijana hawajaanza kulitia jina la Mungu wao, watakuwa wameshafanya nini? Wameshakufa. Ukitaka uelewe tuchunguze pamoja na wewe. Biblia inasema hivi, wale watu wenye nguvu wa jeshi la mfalme waliowafunga wale vijana wakawatupa. Moto ilifanya nini? Pale pale wakafa. Kama Mungu angelikuwa miungu, spidi gani ambayo ingefanyika kwa wale vijana wa survive ndani ya moto? Kama wale waliowashika wamewatupa, wao wamebaki huko nje, mwako nguvu za ule mwako zikaua wote pale pale hapo hapo. Sasa wale walioingia mule ndani ya moto, ni nini kilichowasaidia kule? Ni kwa sababu yeye Mungu wetu alikuwa kabla ya kila tukio ulilolipitia ndani ya maisha yako. Amen, amen. Yaani Mungu anakuaga kabla ya kila vita utakavyokumbana nayo, yeye anatanguliaga. Amen, amen. Wakati Nebukadneza anafikiria moto umewaka, hakujua Yesu yuko ndani ya yule moto. Maana yeye hakuwa na ufunuo ya kwamba mbingu na dunia zimejawa naye, na wala mwanadamu hana space ambayo anaweza akafanya nini? Akajificha, ambapo Mungu hawezi kupatikana. Kumbe Mungu yuko kila mahali. Wakati wanachukua makuni wanaweka, Mungu yuko pale. So by the time wanafunga vijana ili wafike pale, walikutaka Yesu yuko mule zamani, alishashika moto, hauna tena uwezo. Vijana wamefika pale salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona vile tunavyoabudu Mungu ambaye ana act fast kuliko miungu mingine yote. Yaani Mungu wangu ana haraka ya ajabu. Huyu ndio Mungu wako sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Una Mungu ambaye hawezi kuchelewa. Ndio maana Biblia inakwambia kwamba hachelewi, haji mbele ya wakati wala nyuma ya wakati. Hakuna siku ambayo Mungu anaweza kufika ndani ya maisha yako amechelewa. Hakuna siku Bwana atakuja umeshajeruhiwa ndio aje atokee. Hapana, hata kama ulijeruhiwa alikuwepo. Yaani yale majeraha kulingana na wao hayakuwa majeraha, ilikuwa ni mauti, ila imegeuka kuwa jeraha kwa sababu yeye alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa vile usivyoweza kuzielewa kazi za Mungu, unafikiria ake Mungu alichelewa kweli mpaka nimefanyiwa hivyo. Mungu hakuchelewa. Angechelewa ungekuwa haupo. Saizi tungekuwa tumekuweka kwa kinyumba cha baridi. Lakini kwa sababu yuko fast, by the time wanashapiga amemaliza nguvu zote za mikono yao, haiwezi tena kuua, inaacha alama, ili ujue ya kwamba zipo kazi ambazo Bwana anazitenda ndani ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamalizia kusema hivi, Aina ya mazingira isije ikabadilisha msimamo wako mbele za. Sisi watu tuna tabia moja ya kusema hivi. Unasema hivyo kwa sababu haikuwa wewe. Unasema hivyo kwa sababu haukuwaona wale watu tu. Unaelewa? Unasema hivyo kwa sababu haukuwaona. Unafikiria walikuwa watu wa aina gani? Unasema hivyo kwa sababu walikuwa wengi. Unasema hivyo kwa sababu hujui nilikuwa ninapitia nini. Amen, amen. Sisemi hivi kwa sababu sijui unapitia nini. Ni kweli sijui unapitia nini. Lakini ninasema haya kwa sababu najua Mungu anajua yote unayo yapitia. Kwa hiyo hata kama mimi sijui, kutokujua kwangu hakumfanyi Mungu wako asijue unayoyapitia, yeye anayajua. Sasa kuniambia mimi ni kwamba unasema hivi kwa sababu sio wewe. Unataka kuambia Mungu unasema hivi kwa sababu haikukuwa wewe. Ama Mungu unasema hivi kwa sababu haukujua walikuwa wengi. Mungu anajua ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Situation yote ambayo mwanadamu anapitiaga hapa, kama si Mungu ingekumalizaga tu. Unaona tu vitu penye sisi tunaonaga ni tudogo tudogo tu. Unafikiria nilikahandle kalikuwa kadogo, haujui. Unajua kwa nini umekaona ni ka uwezo wako? Kwa sababu Bwana alineutralize ndio ukaweza kufanya pale. Lakini kama lingeachwa likufikie vile lilivyokuwa limepangwa, halikukuwa ndogo, lilikuwa kubwa mno. Amen, amen. Kwa hiyo badilisha ile lugha. Unasema hivyo kwa sababu haujui Nairobi kukoaje wewe. Nairobi tunapajua. Hakuna mtu hapa Nairobi anayeishi kwa nguvu zake wala kwa uwezo wake. Kila raia wa Nairobi anaishi kwa uwezo wa Mungu peke yake. Amen, amen. Usije ukaniambia unajua wewe, unajua swala la kufanyiwa sijui. Silijui, lakini Mungu analijua. Na ndio maana mpaka sasa leo ndo umeliona. Una miaka mingapi Nairobi? Haujawahi kuona huu uzito. Hii miaka mingine yote ulikuwa unafanya nini ndio mpaka ulikuwa unaona kama mambo yanaenda vizuri? Na ni nini ambacho kimebadilika? Bwana ametaka tu akuonyeshe ya kwamba miaka yote hii nimekuwa nimetenda katika maisha yako. Na hata hili ambalo limetokea, elewa niko bado na nitatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbushe tu Bwana, miaka hii yote ambayo nimekuwa hapa Nairobi ni wewe. Amen, amen. Hii rent yote imekuwa hapa ni wewe. Ninashukuru Mungu kwa sababu alinipatia kinywa cha kushuhudia vizuri. Mimi nalipiwaga rent na watu wengine hata siwajui. Amen, amen. So siwezi kujisifu kwamba niko mjanja sana, lakini nina Mungu mzuri sana. Amen, amen. Kuna vitu vingine navifanyaga tu vimefanya. Nikiangalia mimi mwenyewe nasema hiki nilikiweza hiki. Mungu ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna wakati nikisimama hata hivi ninavyosimama hapa, nikikwambia ninamshuhudia Yesu ana uwezo huo wote, lakini sijafanya hiki na hiki, hautakubali. Kwa sababu watu wamezoea kutujengea mazingira tumtukuze Mungu tu wakati ambapo kila jambo linakuwa shwari ndani ya maisha yetu. Mungu hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu akamwambia mke wake, tupate tu mema mbele za Mungu, tusipate kama bai. Amen, amen. Huwezi ukaamini kama leo ndo ninakumbuka nilienda kulipa renti na nikaacha pesa na sijailipa. Nilienda kulipa renti ya nyumba yangu nikakuta network ya pesa iko chini. Nika withdraw message ikafika kwangu, haijafika kwa wale watu. Nikamwambia tungoje kesho asubuhi, ikirudi itakuja tu, lakini asubuhi utakuja. Sikurudi. Akili zangu ninafikiria nilifanya nini? Nishalipa. Leo saa zile nimefika hapa baada ya kutoka msibani ndo nikakumbuka ile renti sikuilipa. Sijui kama ile pesa ilifikia wale watu ama si. Mungu tu alinde tu. Kama Mungu haku intervene, unafikiria nini ninaweza kufanya hapa? Nishatumiwa pesa kutoka Canada na zikafika huku kwangu Na zikarudishwa na mwenye alizinitumia hazikufika kwake. Zikapotelea tu hapo. Agency ya kule wakapigia wa hapa wakasema tuta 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 tuta, zikapotea. Sio pesa kidogo, 23,000 zote za Kenya. Zilikuwa ndogo hivyo. Tena walirudishaka nusu. Unaelewa? Zikaja kama 25 wakatoa 23, wakati ile nyingine kidogo pa. Imeonyeshwa imerudishwa kwenye ilitoka. Ilipoteaka hivyo tu. Tukajaribu kufuatilia, tukafuatilia, nikaambia alituma tumwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alijua ninahitaji hizo pesa, mbona aliacha? Mungu alijua. Kuna kitu tena Mungu anataka nijifunze hapo pia. Hapo bado kuna fundisho tu bado. Kuna elimu hapo nilitakiwa tu bado nifanye nini? Nijifunze. Mbona zitoke na zifike kwa simu yangu? Nilikuja kuangalia message ya receive na reverse. Amount yenye iliingia na baadaye yenye ilitolewa. Imagine. Tutasema nini juu ya Yesu Kristo? Acha Mungu aitwe Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mazingira yoyote unayoweza kujikuta ndani yasikufanye kubadilisha msimamo, yakufanye kukua na msimamo uliothabiti mbele za Mungu. Alafu Bwana atafanya nini? Ataingilia kati. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ona sasa venye Mungu anafanya sadaka. Message hii. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine Mungu anafanyaga mambo yake mpaka unamuuliza ulikuwa unajaribu kusema nini? Amen. Ulikuwa unajaribu kusema nini? Simame kwa miguu yetu.